Naitwa Joel Saitoti, ni mfanyabiashara wa madini. Tutamkumbuka marehemu Mzee Lowassa kwa kauli yake moja kuu sana ya kuchukia umaskini. Kwanza alisitisha Watanzania walio wengi kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kujikomboa na umaskini. Pia alisisitiza Watanzania kufanya kazi kwa njia ya haki inayofaidisha Watanzania pamoja na serikali yetu. Nafurahi sana kuona Rais Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali anayoongoza wakipambana kwa kupinga umaskini. Natoa wito kwa vijana kupiga kazi kweli kweli kwa ajili ya kujikomboa na umaskini. Sasa alikuwa ni kiongozi wetu tu. Alikuwa ni kiongozi wetu, na pia nilikuwa napenda sana ile kauli mbiu yake, hasa ile ya kuchukia umaskini. Nilikuwa na
Hapo nimevaa kiprotocol kifungo kimoja. Aisee vipi? Yaani umevaa kiprotocol kifungo kimoja yani.
Kwa majina naitwa Rahma Abdillahi Orsama. Edward Ngoyai Lowassa nafahamu ni kama mjomba wangu because mama yangu amezaliwa hapa na hapa ndo kwao, na baba yangu alikuwa wakati akiwa mbunge, baba yangu alikuwa diwani wake marehemu. Sitaweza kusahau, alifanya mambo mengi sana, huwezi kusema hata mambo yote. Shule za kata kwa wana Makuyuni alituletea maji, miradi ya maji, mambo mengi sana alitusaidia. Kwa watoto wetu kwenda shule ni kitu bora sana.
Kwa jina naitwa Leslie Kisongo, natokea wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mzee Ngoyai Lowassa tunamfahamu kwa vitu vifuatavyo. Lowassa kwanza alitusaidia si Wamasai, tukapata elimu, ametujengea mashule kila kata, na pia alijaribu sana kuletea maendeleo kwa wanafunzi, ukimfuata na kusaidia, alitusomesha, na pia ajira tulipata kwa kutumia Lowassa. Ulikuwa kumpelekea mafomu za ajira anaweza kukusaidia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunamkumbuka sana. Pia maendeleo za barabara, majosho, kila mahali yule mzee ametusaidia sana. Kwa swala la ufugaji ametusaidia pia. Alikuwa tujui ufugaji ni, lakini alivyokuja na mbinu yake alitupa elimu kwenye ufugaji pia. Aliweza kutusaidia na pia kubalisha ng'ombe. Kwa hiyo tunamkumbuka sana kwa hizo vitu kama hizo tulizozitaja hapo.